Amekuwa kimya. Nini kimetokea kutoka kwenye Mintep ambayo ni kama EP mpaka sasa hivi kwenye album?
Nafikiri nilikuwa naachia before ya kuachia album, kuna nyimbo ambazo nimetoa before ya album. Mara alikuwa anatoka, ukiwa unafuatilia utakuwa unaona. Yeah, kulikuwa hakuna ukimya.
Okay.
Ni kuipa tu muda kazi na kufanya creativity kubwa, kujipa time, ndio kitu ambacho kwa tunakifanya.
Okay.
Hakuna kitu kingine. Yeah.
Ziki wametia mpunga kwenye albamu yako hii na tunafahamu kwamba Ziki hawekagi hela kwenye albamu ambayo ni ya kizembezembe. Albamu ina ngoma ngapi na wasanii gani kutokea Bongo umewashirikisha, labda pia kuna wasanii wa nje?
Mimi niseme tu, siwezi kusema swala lolote kuhusu eti Ziki wametia mpunga, hilo ni swala ambalo umesema Lakini pia kazi ni nzuri.
Okay.
Tushukuru Mungu, Bongo tumebarikiwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo inaweza kumshawishi mtu yoyote pia anaweza kuinvest kwenye kitu kizuri.
Okay.
Lakini masuala wametia hela, hapana, mimi naomba hapo nikatae.
Okay, albamu ina ngoma ngapi ya Fundi?
15, 16, kitu kama hicho.
15, 16.
Siwezi.
Wasanii gani wa Bongo ambao wapo kwenye hiyo albamu yako? Lakini pia kama kuna wasanii wa nje collab, nani na nani wapo?
Ya, kuna collab lakini siwezi kusema hapa sasa nani yupo.
Okay.
Wabongo wapo ya.
Okay.
Na nje wapo.
AY yupo pia.
Ndio maana nikasema siwezi kusema.
Okay,
Tukishasikiliza ndio inakuwa raha kidogo. Si unajua?
Okay.
Unakuwa unajua ya.
Mara nyingi umekuwa ukimuinvite sana AY kwenye kazi zako. Utakumbuka vile kwenye Mintep AY alikuwepo na kuna ngoma pia alikuwepo. Lakini pia leo AY ni miongoni mwa watu ambao pia wamepata mwaliko. Watu wanajiuliza AY na Rich waga mnaongeaga nini nje ya muziki?
Nje ya muziki kiukweli labda kunishauri vitu vya kimaisha, lakini hakuna ambacho tunaweza tukaongea nje ya muziki. Mara kwa mara ni masuala ya muziki, biashara ya muziki, hamna kitu kingine. Na pia mimi hupenda pia kusikiliza sana watu ambao wamenitangulia hasa kwenye muziki, na unajua hewa alichokifanya.
Okay.
So industry yetu pia ingebaki hapa hapa kama tungekosa mtu kama yeye huenda, au ingebaki hapa, sio kwamba yeye tu peke yake, kuna watu wengine, lakini hewa alipush, si unajua.
Okay.
So napenda kuchukua baadhi ya vitu, kumsikiliza hivyo. Kwa hamna kingine.
Okay, isingekuwa Billionaire Kids leo labda tungesikia Rich Mavoko yuko King Music.
Unasema samani?
Isingekuwa Billionaire Kids huenda tungesikia Rich Mavoko yupo King Music.
Hapana, hapana. Nafikiri Billionaire Kid ndo kitu changu. Kings ni family kama familia zangu nyingine ambazo za watu ambao tunakutana, tunaongea vizuri, tunaelewana. Nafikiri mimi naamini sana kwenye kushirikiana pia.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema ni sehemu mbaya, lakini ni sehemu nzuri. Lakini Billionaire Kid ni sehemu comfort kabisa kwangu mimi kufanya vitu vyangu. So siwezi kusema vitu vingi.
Nimepewa story kwamba uongozi wako wa sasa ambao ni Billionaire Kids ambao unafanya pia kazi na Pilipili Entertainment ndio imekuwa sababu ya wewe kushindwa kusainiwa King Music. Lakini isingekuwa hivyo leo tungekuwa tunaongea kitu kingine hapa kwamba Rich yuko under management ya King Music.
Hapana, mimi sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kabisa.
Okay.
Bana Rich, kuna some of rumors watu wanasema kwamba Rich hayupo fair na wasanii wenzake, yani hayupo karibu. Ni mtu ambaye anapenda kujitenga, anapenda kufanya mambo yake. What's your comment on that? Kwa kweli hiyo issue?
Sidhani, na ndio maana umeona kuna dada zangu huko, kuna kaka zangu ambao nimeweza kuwaalika wako hapo. So kwa hiyo mtu kama amenialika na nimeweza kufika, nafika. Kwa ukisema siko fair, maana yake siwezi hata kufanya kitu chochote na msanii wa hapa. Si umenielewa eh? Nafikiri ni maneno na hatuwezi kuendekeza maneno.
Okay.
Yeah.
Okay, hii album ndo ilimfanya Rich kukaa kimya kwa mwaka mzima.
Yeah, album I think album huwezi kutengeneza kwa haraka haraka. Ina take time ndio, kiukweli.
Nasukumwa.
Lakini mwaka pia unaweza usitoshe pia, lakini siwezi kukaa kimya kwa sababu ya kusema tu ya album. Mara alikuwa anatoka, sio umeelewa? Mara mwisho nafikiri imetoka mwezi wa 12 jiwe la mimi na Big Zulu kutoka South Africa.
Yeah.
Sio umeelewa yani.
Okay. Why namuona hapa Mira. Mira ni msanii ambaye yuko busy kidogo. Mira ni msanii ambaye mara ya mwisho tulimsikia wakati yuko Endless Fam.
Ya Wema Sepetu ya.
Lakini ya Wema Sepetu, after that Mira akawa yupo kimya nini why
Wenyewe ndio mmetubana. Bwana.
jamani joto.
Aha.
Joto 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 hatari.
Why Mira? Mira tutegemee leo maybe utamuintroduce kwenye Billionaire Kids, ama amekuja kama msanii aliyeshirikishwa kwenye moja ya ngoma ambayo iko kwenye Fundi, ama amekuja kama nani?
Mira Family, Billionaire Kid ni sehemu ambayo pia mara nyingi anakuaga hapo, unajua tena street, na ni mtu ambaye niko naye muda mrefu sana, ni rafiki yangu wa muda. Kwa ukimuona yeye ni sehemu ya watu ambao nilikopo nao, yaani naona picha ya watu ambao nilikopo nao tangu nyuma.
Okay.
Yeah.
Okay, invitation ya list ya wasanii ambao itakiwa wawepo hapa leo ni pamoja na Harmonize, na tunakumbuka pia ulikuwepo kwenye kule Tabata kwenye show yake, lakini pia Harmonize hatujamuona hapa. Kitu gani kimetokea? Labda maybe amekupa kuna image, kuna chochote ambacho kimetokea?
Anakuja, nafikiri atakuwa anakuja. Atakuwa anakuja na mimi sijafika bado ndani. Nitajua vizuri. Sijafika bado ndani. Kwa hiyo unaniambia haja kutokea, labda katokea, so siwezi kusema chochote ya.
Okay, Rich, sasa hivi tunaona upo karibu sana na producer Bobo. Rich, tunaona sasa hivi upo karibu na producer Bobo. Umekuwa ukipiga nyimbo zako kwa Bobo. Je, ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kwa producer Bobo mpaka wa sasa hivi upo karibu naye studio? Na katika albamu yako ya Fundi, Bobo amehusika katika ngoma ngapi?
Kusema amehusika ngoma ngapi, nafikiri mpaka tusikilize itakuwa vizuri, si ndio jamani eh? Lakini Bobo ni kati ya vijana ambao kwenye miaka ya baadaye watakuja kufanya vitu vikubwa, kwa sababu naona kabisa ana creativity kubwa sana sana sana. Yeah.
Okay.
Ndio maana ananivutia.
Kuna funzo lolote ulilipata? Okay. Kuna funzo lolote ulilipata kwenye invitation ya mini tape yako? Kuna wasanii wa kutokea that day na leo umeamua kwamba hawa watu usio invite, wa invite wengine?
Sidhani kama ukimwalika mtu asipotokea kesho kesho na kesho kutwa ukamchukia, utakuwa huwezi kujua maana ya binadamu.
Okay. Nandi ulimwalika kwenye EP, I mean mini tape yako, lakini hakutokea.
Sijui umeelewa?
Na leo kwenye listi hayupo ya watu walioalikwa. Maybe labda kuna kitu hapo ama kuna communication yoyote iliendelea baadaye kutokea kwenye mini tape.
Sidhani, sijawahi kuwa na matatizo na Nandy, nampenda sana, anafanya muziki mzuri, hatujawahi kuwa na matatizo. I think timu yangu, unaona kila kitu ambacho anafanya, anafanya timu yangu. So sijui chochote na napenda anafanya muziki mzuri, anafanya vitu vyake vizuri sana, safi kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you for your time.
Asante.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.